Shahidi mmoja katika kesi kuhusu madai ya ubadhirifu wa shilingi milioni 588 dhidi ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu almaarufu Baba Yao amefichua mahakamani jinsi mshtakiwa alivyofanya mikataba 16 ya kibiashara kulipia mali yake. Shahidi Rahab Mwihaki ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Superior Phone Communications aliambia mahakama kuwa mikataba hiyo ilifanyiwa katika hoteli ya Lake Naivasha Resort ambapo hoteli ya Delta ilinunuliwa. Kesi hiyo itaendelea kusikizwa kesho mbele ya hakimu wa mahakama ya kupambana na ufisadi Anthony Nzioki. Taarifa zaidi ni kwenye Mizani ya Haki.
Uchunguzi kuhusiana na kesi ya shilingi milioni 588 ya madai ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu iliendelea huku mashahidi 26 wakitoa ushahidi. Siku ya Jumanne asubuhi, mkurugenzi wa kampuni ya Superior Phone Communications Rahab Mwihaki Karuki alitoa ushahidi kuhusu namna mikataba 16 ya kibiashara ilifanywa kuhusiana na mali ambayo ilinunuliwa kwa shilingi milioni 380, huku malipo ya awali ya asilimia 10 yakitolewa. Rahab aliambia mahakama namna malipo yalivyofanywa katika eneo la Naivasha Resort na Waititu na namna pesa zingine zilivyotumika kununua hoteli ya Delta.
The last payment, Your Honor, was done on 6th October
6th October
2018.
Wakati huo huo, Erastus Kariuki mwenye umri wa miaka 39 ameshtakiwa kwa kumnajisi mtoto mwenye umri wa miaka 2 katika eneo la Zimmerman Kasarani, kaunti ya Nairobi. Erastus anadaiwa kutekeleza kitendo hicho kiovu tarehe 3 mwezi Juni mwaka huu. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 2 yuko katika hali mbaya na amelazwa katika hospitali moja jijini Nairobi ambapo anapokea matibabu. Alipofika mbele ya hakimu Wandia Nyamu, mshukiwa Erastus alikiri kosa hilo na kusema kuwa alikuwa amepagawa.
Eh? Ulitupiwa kitu kwa mdomo? Eh?
Kwingineko, jopo la majaji watatu kesho litaanza kusikiza kesi iliyowasilishwa na Mike Sonko ambaye ametangaza nia ya kuwania ugavana katika kaunti ya Mombasa. Sonko alikuwa ameenda mahakamani kupinga uamuzi wa kamati ya kutatua mizozo ya tume ya IEBC ya kukataa kumidhinisha kuwania wadhifa huo, hali iliyofanya kusimamishwa kwa muda kwa uchapishaji wa makaratasi ya kupiga kura ya uwaniaji wa ugavana katika kaunti ya Mombasa hadi kesi hiyo isikizwe na kuamuliwa.
Which you will exchange, so nothing should take you by surprise once you exchange submissions.
Hatimaye, Thomas Nzioka wa kanisa la Jesus is Victory Worship Center ameshtakiwa kwa madai ya kuhudumu katika kanisa ambalo halijasajiliwa katika mtaa wa makazi. Kupitia kwa wakili Suiyanka Lempa, mmiliki wa nyumba hizo Irene Uchuma anadai kuwa kanisa limekiuka haki za wapangaji kwa kusababisha kelele zisizofaa na kuwalazimisha kuhama nyumba hizo. Alipofika mbele ya Jaji Samson Okongo, mahakama ilimwagiza mtetezi kuwasilisha hati ya kiapo ya kujibu mashtaka hayo katika muda wa siku 14, huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa tarehe 22 mwezi Septemba mwaka huu. Abdikhair Mohamed, Darubini.